Anasema watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao utazaa matunda yake kwa majira yake. Anasema mwenye haki atakuwa kama mti uzaao matunda, naye atazaa matunda mpaka wakati wa uzee. Nisikilize mimi, kuzaa matunda ni kuishi maisha yenye matokeo, ni kuishi maisha ambayo una kitu cha kuonesha, ni kuishi maisha ya biashara ambayo inaongezeka. Kuzaa matunda ni hali ya kuona ongezeko kwenye vitu vyako. Unasema kweli hapa ninazaa matunda. Ni biashara imeanza na mtaji wa 10,000 na leo iko kwenye mtaji wa 100,000 na leo iko kwenye mtaji wa 1,000,000. Unasema biashara hiyo inazaa matunda. Ni kazi uliianza ikiwa ni ya 100,000 na unashangaa ghafla unainuka, na unashangaa ghafla unaweza kufanya vitu. Ni nini? Ni matunda yanazaliwa katikati ya kazi yako. Sizungumzii kwa habari tu ya uzao. Tunapozungumzia habari za utasa, ni hali ya mtu kuwa na vitu visivyoongezeka, au ni hali ya mtu kuzaa na kukoma, ni hali ya mtu kukosa baadhi ya vitu vya kuonesha. Utasa unaweza ukawepo kwenye biashara, ni biashara isiyokuwa na matunda. Utasa unaweza ukawa kwenye ardhi, ndio tunaita jangwa, ndio tunaita ardhi yenye ukame, ambao hata wafugaji wanaikimbia, ambao hata wakulima wanaikimbia. Kwa sababu gani? Ni ardhi isiyokuwa na matokeo. Wakamfuata nabii mmoja anaitwa Elisha, watu wa mji mmoja huko uliokuwa unaitwa Yeriko. Ukienda kwenye Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19, wakamwambia nabii wa Bwana, wakamwambia mji huu tunaoishi wa Yeriko ni mji ambao ni mzuri, ni mji ambao Bwana ametubarikia, lakini ardhi yake inazaa mapooza. Yani inazaa lakini haizai kwa wingi, inazaa lakini inazaa mambo machache. Huenda biashara yako inazaa mambo machache, huenda ndoa yako inazaa mambo machache, huenda baadhi ya vitu vyako vinazaa vitu vichache. Mithali 14 mstari wa 23 anasema katika kila kazi mna faida. Kila kazi ambayo mtu anaifanya kwenye mikono yake kuna faida. Hii faida ndio tunaita kila kazi ina matunda, kila kazi ina matokeo, kila kazi ina kitu cha kuonesha. Lakini ukiona kazi yako tayari haina kitu cha kuonesha, tayari kuna shida hapo, kuna shida hapo, kuna utasa hapo umevamia. Ni nini? Kazi inakuwa haina matunda, biashara inakuwa haina matunda. My God. Wengine ni upande wa elimu. Elimu zao haziwezi kuzaa matokeo. Elimu zao haziwezi zikawapeleka zikawakutanisha na watu. Namba 4 nimekutajia, ardhi inaweza ikawa tasa, biashara inaweza ikawa tasa, elimu inaweza ikawa tasa, lakini majira yako yanaweza yakawa tasa. Majira uliopo hayakusaidii chochote, hayana mchango wowote. Ni majira ambayo hauoni kitu chochote kikifunguka mbele yako. Tunasema majira ni tasa. Kuna baadhi ya watu wanasema kuna mwezi fulani ulikuwa ni mwezi mbaya kwangu, ulikuwa ni tasa, sikuona uchumi wangu ukisogea, sikuona chochote nilichokifanya, niliona hasara ikitokea, baadhi ya vitu vikiharibika, sikuzalisha kitu chochote. Ayubu anailaani siku na majira aliyozaliwa. Anasema na siku ile iwe tasa. Kwa kumbe siku inaweza ikawa tasa, kumbe mwaka unaweza ukawa tasa, kumbe mwezi unaweza ukawa tasa. Ayubu 3 mstari wa 7. Kwa tunaenda kukomboa tuishi kwenye maisha ya kuzaa matunda. Anasema watazaa matunda hata wakati wa uzee. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao nguvu haipo tena, bado ataendelea kuzaa matunda. Wakati ambao hakuna tumaini tena, bado ataendelea kuzaa matunda. Bado atauona mkono wa Bwana, bado ataiona neema ya Bwana ikitembea wakati huo uzee. Bwana Yesu asifiwe.